Fahamu Ibrahim Traore, kiongozi mpya wa kijeshi Burkina Faso. Mkuu mpya wa jeshi la Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ndiye kiongozi mdogo zaidi wa eneo hilo na mwanajeshi mwenye ukakamavu ambaye amekuwa akikosoa zaidi mikakati isiyofanikiwa ya mtangulizi wake dhidi ya Islamic State na wanamgambo wa Al-Qaeda. Captain Traore alimpindua Luteni Kanali Paul Henri Damiba tarehe 30 ya mwezi wa 9, ikiwa ni mapinduzi ya pili ya kijeshi kwa mwaka huu ambayo yanaweza kupunguza kasi ya mpito kuelekea utawala wa kiraia. Traore mwenye umri wa miaka 34 alianza kazi yake ya kijeshi mwaka 2009 na amehudumu katika vikosi mbalimbali mashariki na kaskazini mwa Burkina Faso. Alikuwa miongoni mwa kundi la wanajeshi waliounga mkono mapinduzi ya Damiba ya Januari 24 dhidi ya rais aliyechaguliwa kidemokrasia Roch Marc Kabore. Hata hivyo, miezi minane baadaye, migawanyiko iliibuka katika serikali kuu inayojulikana kama vuguvugu la Patriotic for Preservation and Restoration, yani MPSR. Mbinu mbalimbali zilitumiwa na utawala wa muda wa kijeshi wa Kanali Damiba, ikiwa ni pamoja na mageuzi kwa jeshi linalounga mkono jeshi la kujilinda, uteuzi wa magavana wa kijeshi katika maeneo yenye ghasia, kuongezeka kwa operation kaskazini na mashariki zimeshindwa kuzuia mashambulizi mabaya ya wanamgambo dhidi ya raia na usalama. Kulingana na wachambuzi wa data za migogoro ACLED Info, Burkina Faso ilichukua nafasi ya nchi jirani ya Mali kama kitovu cha ghasia za wanamgambo mwaka huu na kusababisha maandamano ya kumtaka Damiba ajiuzuru. Wakati mapinduzi ya kijeshi yakiwa ya kushangaza, jeshi la Burkina Faso kwa muda mrefu lilikuwa na hali ya kutoaminika na kutoridhika tangu mapinduzi yaliyoshindwa ya mwaka 2015 ambayo yalisababisha kusambaratishwa kwa jeshi la wasomi. Maadili ya vikosi vya usalama yameathiriwa zaidi na mashambulizi ya mara kwa mara ya waasi na mazingira duni ya kazi, hasa katika maeneo ya mipakani yenye hali tete. Mara tu baada ya kunyakua madaraka kwa Captain Traore, vita vya maneno vilianza kati ya kikundi chake na kile cha Damiba na kuzua hofu ya mzozo mkali wa madaraka. Kujiuzuru kwa Damiba tarehe 2 Oktoba kulimweka Traore kuwa msimamizi wa jeshi lililogawanyika linalojitahidi kukubaliana na uasi wa kikatili ambao unaendelea kuyumbisha sehemu kubwa za Burkina Faso na Sahel pana. Captain Traore alizaliwa mwaka 1988 na alianza elimu yake huko Bondoku, mji wa jimbo la magharibi la Monou. Kisha akahamia jiji la pili la nchi hiyo, Bobo Dioulasso, kwa ajili ya elimu yake ya shule ya upili. Akiwa katika shule ya upili, Traore alielezewa kuwa mwenye haya na siri, lakini mwenye akili nyingi sana. Chama cha Muslims Pupils and Students of Burkina kilisema pia alikuwa ni kijana mtulivu sana. Mnamo mwaka 2006 alijiunga na chuo kikuu cha Joseph Ki-Zerbo katika mji mkuu Ouagadougou, ambako alihitimu kwa heshima ya juu. Kisha akafunzwa katika chuo cha Georges Namoano katika mji wa kusini kati wa Po. Traore alijiunga na jeshi mwaka 2009 na kupata cheo chake cha kwanza miaka miwili baadaye, lakini pia alichukua mafunzo ya upigaji risasi nchini Morocco. Kisha alihamishiwa katika kikosi cha silaha huko Kaya katika mkoa wa Kati Kaskazini. Alipandishwa cheo hadi kuwa luteni mwaka 2014. Traore baadaye alihudumu katika ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali uliojulikana kwa ufupi kwa lugha ya Kifaransa kama MINUSMA, na inasemekana alikuwa miongoni mwa walinda amani ambao walionyesha ushujaa baliana na shambulio tata la wanamgambo katika mkoa wa Timbuktu kaskazini mwa Mali. Ilikuwa ni April 2018. Mnamo mwaka 2019 Traore alishiriki katika operation ya kijeshi iliyopewa jina la Otapuanu mashariki mwa Burkina Faso, ilisababisha utulivu kwa miezi 7. Pia alihudumu katika kikosi cha Makoye kaskazini mwa mkoa wa Sahel na kushiriki katika operation kadhaa kaskazini. Mnamo mwaka 2020 alipandishwa cheo na kuwa captain. Tangu Machi, Traore amekuwa mkuu wa kikosi cha silaha kilichoko Kaya.